E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, mbele yako nina ghorofa ya vyumba vitatu. Naomba unisikilize kwa umakini sana, sio uangalie tu kichwa cha habari alafu unipigie simu. Nisikilize mwanzo mwisho. Hiyo ni ghorofa ambayo ina vyumba vitatu na chini kuna chumba kimoja ambacho kina choo chake. Chini kuna sitting room, kuna dining, kuna kitchen, lakini pia kuna public toilet. Kwa hiyo chini kunapatikana chumba kimoja tu cha kulala. Vyumba viwili vinapatikana juu ambavyo na vyenyewe navyo vyote vina choo ndani, ila chumba kimoja ambacho cha juu kina naweza kusema ndo master kubwa ambayo ina changing room, lakini pia ina master kubwa ya kutosha. Na kitu kingine ambacho cha ziada ama cha ubora kwenye ramani hii ambayo ya ghorofa ni kwamba hivyo vyumba vya juu viwili, kila chumba kimoja kina balkoni yake. Yaani umeona upande huu kuna balkoni ya master kubwa, upande ule kuna balkoni ya master ndogo. Hii ndio balkoni ya master kubwa, hii ya upande wa kulia. Upande wa kushoto ni balkoni ya chumba kidogo, yani kwa maana ya master ndogo. Lakini balkoni ya mbele iliyobakia ni balkoni ambayo iko plain, yani hapo katikati kuna korido. Kwa hiyo kila mmoja, hata mtu ambaye anayepanda juu ana access ya kuweza kufika kwenye hiyo balcony ya juu pasipo kuingia kwenye chumba cha mtu yoyote. Kwa hiyo hiyo balcony ambayo ina face mbele ni balcony ambayo iko plain, yani mtu yoyote anaweza akapanda juu na akafika kwenye balcony pasipo kuingia chumba cha mtu yoyote baina ya vyumba viwili vilivyokuwa juu. Na mimi hii ramani nimeifanyia BOQ kwa maana ya Bill of Quantities, gharama za ujenzi kwa Kiswahili, gharama za ujenzi ambayo ni nimeichambua hii nyumba kuanzia kwenye msingi, yani kwenye level ya msingi. Hapo ndo pa kunisikiliza kwa umakini sana. Nimeifanyia BOQ hii nyumba kwenye level ya msingi tu. Kwa hiyo hiyo budget ambayo umeisoma hapo ni budget ambayo inasema ni level ya msingi. Sasa kuna maswali ni mengi, simu ni nyingi, mtu anakuambia nikupe milioni 20 unijengee gorofa, nimeona nikupe milioni 20. Jamani, sikilizeni video. Video inaeleza hiyo budget ni level ya msingi tu. Sasa twende moja kwa moja kwenye bajeti yetu. Kama una peni na karatasi, andaa, andika material ambayo nitakayokuwa nakutajia, ili kama utaipenda hii ramani, kwa sababu hii ramani ipo, unaweza ukanicheki tuka negotiate and then tukafanya biashara ya wewe kukuuzia hii ramani. Umeona bwana, ikiwa BOQ yake ushakuwa nayo ya level ya msingi, na maana ukinunua hii ramani nitakupa BOQ ya muendelezo sasa, kuanzia kwenye kusimamisha boma mpaka kumwaga slabu mpaka hiyo ya juu mpaka finishing, lakini endapo utakapokuwa umeshanunua ramani. Sasa twende moja kwa moja kwenye idadi ya material. Kwenye idadi ya material kwenye level hii ya msingi tuna tofali za nchi sita ambazo ni tofali 2500. Umeona bwana, tofali 2500 ndio tofali ambazo zimetumika kwenye hatua hii ya msingi. Lakini pia tuna mifuko ya simenti mifuko 210. Hiyo mifuko 210 imetumika kujengea msingi wetu. Lakini pia tuna tilipu moja la cubic mita 20 za kokoto ambazo kokoto tunazotumia hapo ni 3 quarter. Umeona bwana, zile kokoto za 3 quarter. Na tilipu moja ya cubic mita 4 na ni kokoto za half inch. Umeelewa vizuri eh? Lakini pia tuna tilipu mbili la lori la cubic mita 20 za mchanga. Tuna nondo milimita 16 kwa sababu hapo kwenye nguzo huwa tunatumia nondo za milimita 16. Nondo za milimita 16 tumetumia PC 20. Sasa hivi nondo ya milimita 16 imechangamka kidogo, ni kama shilingi 39,000 40,000 hivi. Lakini pia tuna nondo za milimita 12. Nondo za milimita 12 tumetumia PC 55. Alafu tukaja tukatumia nondo za milimita 8 tumetumia PC 44. Kama una peni na karatasi utakuwa umerekodi vizuri sana. Tunaendelea. Cutting disc tumetumia cutting disc ambayo tumetumia PC 13. Lakini pia tumetumia marlin board. Umeona bwana eh? Marlin board tumetumia PC 12. Marlin board ambayo tunatumia kwenye project za magorofa ni milimita 18. Ikumbukwe marlin board ziko za design nyingi, kuna milimita 18, kuna milimita 16 na milimita 12. Lakini tunayotumia ni milimita 18 ile nene. Lakini pia tumetumia binding wire. Binding wire tumetumia kilo 60, kile kidude kimoja kile cha kilo 60 kina kilo 60. Lakini pia tuna DPM ambayo hii ni lola. Umeona bwana, tumetumia lola 4 na tuna DPC ambazo tumetumia lola 2. Tuna tilipu za mawe ambazo tumetumia lori 3.
Kwa maana ya fuso, tumetumia fuso tatu za mawe kwa ajili ya kupanga hapo juu kwenye lile jamvi letu la chini. Na kwenye swala zima la mbao tumetumia mbao kwa ajili ya kubania hilo box letu la chini ambazo tumetumia 2x2, umeona bwana, PC 20, alafu tukatumia 2x4 PC 25, tukatumia mirunda PC 12. Mpaka hapo nadhani msingi wetu utakuwa umeshakamilika. Sasa according to material ambayo nimeyasema hapo juu, hii nyumba yetu ama msingi wetu wa hii nyumba itakuwa inagharimu pesa taslimu shilingi 23,664,000. Hiyo ndio gharama ambayo ukiwa nayo unaweza kuotesha msingi wa ghorofa hii. Narudia tena, milioni ishirini na tatu sitini na sita na sitini na sita, 23,666,000 na sitini na sita na sitini na sita ndio pesa ambayo imetumika kujenga msingi wa ghorofa hii. Mimi mpaka hapo nimemaliza. Naitwa Mr House Decoration. Kwa wewe mdau ambaye umeipenda ramani, unahitaji iwe ya kwako, unahitaji kujenga nyumbani kwako, unaweza ukanicheki namba zangu hizo hapo, ramani ipo. Njoo tuongee biashara ya ramani, njoo tuongee biashara ya ujenzi. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.